Bwana, sote tunamfahamu Nelson Mandela, anatajwa kama baba wa taifa la Afrika Kusini ambaye ameweka historia kubwa sana. Uvumilivu na namna ambavyo amepambana na taifa hilo ni mkubwa sana. Sasa leo nataka nikupe kisa kimoja punde tu Mandela alipotoka gerezani na kukabidhiwa kuwa rais wa nchi hiyo. Haya ni maneno kutoka kwenye nukuu ya kwake Nelson Mandela. Unaweza kujiuliza kitendo alichokifanya na marais wa sasa hivi, kiukweli sidhani kama wataweza kuwa na uvumilivu kulingana na hiki ambacho alikifanya. Baada ya kuwa rais, anasema kwamba alimwambia mlinzi wake mmoja waende kwenye mgahawa kwa ajili ya chakula cha mchana. Waliketi huko, kila mmoja wao akaagiza ambacho anakitaka. Na katika meza yao mbele walikutana na mtu ambaye alikuwa akisubiria kuhudumiwa. Alipohudumiwa mtu huyo, Mandela akamwambia mmoja wa askari zake kwamba nenda akamwambie huyo bwana aje ajiunge na sisi. Askari alienda na kumfikishia mwaliko wake. Yule bwana alisimama akachukua sahani yake na kuketi karibu na Nelson Mandela. Sasa hoja inakuja kwamba alipokuwa anaketi huku anakula, mikono yake huyu bwana ilikuwa inatetemeka bila kukoma na hakunyanyua kichwa chake kutoka kwenye chakula. Yani muda wote alikuwa anainama huku anatetemeka. Walipomaliza chakula, aliaga bila kumwangalia Nelson Mandela usoni, akamshika mkono na kuondoka zake. Askari akamuuliza, Madiba, huyo mtu lazima alikuwa mgonjwa sana, maana mikono yake haikuacha kutetemeka alipokuwa anakula. Lakini Nelson Mandela akamjibu kwamba hapana, sababu ya kutetemeka kwake ni nyingine. Ni ipi hiyo sasa? Ndo kiini cha stori yetu. Mandela alizungumza akasema kwamba huyo mtu alikuwa mlinzi wa gereza ambapo alikuwa amefungwa baada ya kumtesa, alilia na kupiga kelele huku akiomba maji Nelson Mandela. Lakini badala ya kumpa maji, alimkashifu, akamcheka na akamdhalilisha kwa kumwagia mkojo kichwani. Hana ugonjwa wowote, bali alikuwa na hofu kuwa yeye ni rais wa sasa hivi Afrika Kusini, labda angemtupa gerezani na kumfanyia kile alichokifanya. Lakini yeye si mtu wa aina hiyo. Mwenendo huu si sehemu ya tabia yake wala maadili yake. Hayo ni maneno ya Nelson Mandela. Akili zinazotafuta kisasi huharibu mataifa, wakati zile zinazotafuta maridhiano hujenga mataifa. Nilipotoka mlangoni kuelekea uhuru wangu, nilijua kwamba kama nisingeacha hasira, chuki na kinyongo nyuma yangu, ningebaki kuwa mfungwa. Huyu ndo Nelson Mandela na jinsi ambavyo alitekeleza tukio hili. Huyu anakumbukwa kwa kutolipiza kisasi kwa wazungu ambao waliweza kuwatesa wa Afrika Kusini katika ardhi yao wao wenyewe. Kulingana na stori hii, umejifunza nini, na labda wakati mwingine unahitaji tukuletee kisa kipi ambacho umekisikia sisi tukuletee, na kwa uzuri zaidi kukielewa zaidi.